Mlilia Mungu walau safari yake iweze kuwa ya matumaini. Safari ya kutoweka katika maisha hapa duniani kwenda kwa Baba iwe safari ya matumaini. Ndugu zangu, Mungu ampokee mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Historia fupi ya marehemu Dr. Louis Shika Kidora. Marehemu Dr. Shika Kidora alizaliwa mwaka 1950 katika kijiji cha Chamgasa, Kalemera, wilayani Busega. Alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Chamgasa na baadaye elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Musoma Alliance. Mafunzo. Dr. Louis Shika alichukua mafunzo ya waganga wasaidizi katika chuo cha waganga wasaidizi mkoani Mbeya mwaka 1984 hadi mwaka 1991. Dr. Shika alipata ufadhili wa kusomea udaktari nchini Urusi. Mwaka 1994 Dr. Shika alirudi tena nchini Urusi na kwenda kuchukua shahada ya uzamili wa magonjwa ya kuambukizwa na baadaye akachukua udaktari bingwa wa magonjwa ya akili. Kazi. Dr. Shika alifanya kazi kama mganga msaidizi katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma na baadaye akiwa nchini Urusi, Dr. Shika alifundisha katika vyuo mbalimbali vya tiba nchini humo. Lakini pia alikuwa anajishughulisha na shughuli za biashara na alianzisha kampuni yake ya kusambaza kemikali viwandani iitwayo Lansford Limited nchini Urusi. Kuugua. Dr. Louis Shika alianza kuugua mwezi Novemba mwaka 2011 na kupatiwa matibabu katika hospitali za Muhimbili, Bugando na Nyanguge kwa nyakati tofauti. Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 hali ya Dr. Shika ilibadilika ghafla na asubuhi ya tarehe 23 mwezi wa 8 2020 Dr. Shika alifariki dunia. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Hiyo kamba ipokeeni kule, mrudishe maji hapa. Itoke huko. Pandisheni kwenda huko. Acheni kamba, iacheni kamba.
Jina langu naitwa Esther Joseph Pande, natokea mkoa wa Mwanza, Nyanguge Blalu. Kwa kweli tunashukuru sana baba yetu kupumzika, yani tunasema asante sana. Ila jinsi alivyosema hivi, tulikuwa tumemtenga wa ndugu, tulikuwa tujamtenga. Ye mwenyewe ndo alikuwa kama sisi watoto, kama mimi tu niseme nilikuwa simjui, ndo nikaja kuambiwa na baba alipokuja sasa hapa kutoka kule alikuwa anafanyia kazi, ndo akawa anatuambia baba, kuna ndugu yetu anakaa Dar es Salaam, kuna nani Dr. Shika, ndo akawa amesema hivyo, ndo nikawa na mimi nimeshamjua sasa baba huyu, na ndio maana tunatanguliza alale mahali pema peponi.
Mimi naitwa Peranya Runyarura Kidora. Marehemu ni mdogo wangu, ni mdogo wangu wa kuzaliwa mara tatu. Tumekaa naye tu hapa, tumepeleka hapo kwenye hospitali inapoanzia, tunakwenda hapa kwenye hospitali ya Mhabuye, Tunamaliza hapo, anapopoa tunarudisha nyumbani. Kwa hiyo alishakapata kanafuu kidogo, baadaye ikaanza kubadilika hali, ikawa mbaya mbaya kidogo, na kuendelea na kufikisha mpaka siku hiyo ya kufa kwake. Marehemu hakuwa na mwanamke, alikuwa hajaoa, alikuwa hivi hivi tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.